Watano wakazi wa Loliondo wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha walioshikiliwa na polisi kwa siku 16 wakiwa wamewekwa mahabusu kwa tuhuma za wizi tangu tarehe 21 Disemba mwaka 2018. Kati yao watatu wako katika hali mbaya kiafya kutokana na kipigo walichopata kutoka kwa polisi wa Loliondo, hali inayowalazimu kulazwa hospitalini kwa ajili ya matibabu.
Ni kwamba huo usiku wa tarehe 20 kambini kwenye sehemu ambayo tunafanya kazi kulivamiwa.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kukawa kumechanwa tenti
Ndio.
ambao kulikuwa kuna wageni wawili ambao kuna raia mmoja raia wa Marekani na mwingine wa Canada ambao waliibiwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo asubuhi ya tarehe 21
Mm.
ndio tulikuja kuandika maelezo kwanza kambini asubuhi baada ya askari kuitwa. So, tulikuja tukaitwa tukaandikisha maelezo kwa ajili ya upelelezi.
Mm.
Baada ya hapo tukaendelea na kazi tu kawaida. Ilipofika jioni saa 1 na kama na nusu tukaja kuchukuliwa tena, tukaambiwa tunaenda tena kituoni kwa ajili ya upelelezi.
Mm.
Kwa hiyo tulipofika kituoni tukahojiwa. Baada ya kuhojiwa tukaambiwa mtasema tu. Kwa hiyo tukachukuliwa tukawa tumepelekwa sehemu ambayo sijui, nafikiri ni hapo hapo kituoni, lakini ilikuwa ni sehemu asiri kidogo.
Mm.
So tukaanza tukafungwa kichwa chini, unafungwa kichwa na miguu na mikono, afu unaning'inizwa na chuma. Kwa hiyo tukaanza kupigwa sana miguu kwa ajili ya tukawa tunalazimishwa kwamba semeni kwamba mnajua nani ambaye amechukua hicho kitu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutoka nje kuja kuiba hapo bila nyie kujua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipigwa sana hiyo siku usiku, karibia usiku kucha kama mpaka saa 8.
Mhm.
Kesho yake hiyo hiyo usiku tukachukuliwa tukapelekwa asubuhi, tukakaa asubuhi, mchana, jioni tukapigwa tena. Baada kwenye saa 4 tukachukuliwa na gari tukapelekwa kwenye kituo cha polisi cha Loliondo usiku.
Mm.
Kwa hiyo tulipofika Loliondo tukapigwa tena huo usiku. Asubuhi tukaamka, tulikuwa tunapigwa tu usiku. Sasa tulipofika Loliondo tukapigwa mpaka tarehe 24. Mkesha wa kuamkia Krismasi tukawa tumepigwa sana, tukawa tumeambiwa toeni hela. Sasa tukasema, tukawa tumejadiliana kwamba kama kwa sababu tuna hela kambini hata zile za kwetu, twende tukawape hao watu ili wasifanyaje, wasiendelee kutupiga. Tukawa tumetoka tukaambia twendeni kambini. Wakaturudisha kambini hiyo usiku wa tarehe 24 ambayo ilikuwa ni mkesha wa Krismasi. Tukafika kambini kama saa 7 hivi au saa 8 kama nasikosei. Ilikuwa ni usiku. Tukawapa, mimi nikawapa pesa ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa na dola 200 ya Marekani, nilikuwa na yuan 200 ya China na paundi 20 ya Uingereza.
Mm.
Kwa hiyo wakachukua hiyo, wakachukua na power bank yangu ambayo ilikuwa na thamani kama 50,000. Basi baada ya hapo hawakutupeleka kituo cha polisi cha Loliondo, wakatupeleka moja kwa moja mahabusu Karatu.
Mhm. Wewe pamoja na wenzako wangapi?
Tukalala. Tulikuwa mimi pamoja na wenzangu wa tano ambao sisi ndo tulikuwa tunapigwa, na kulikuwa kuna askari mmoja wa mamlaka ambao alikuwa ni ranger, ambao yeye alikuwa apigwi, yeye alikuwa anaenda tu kwamba kwenye hiyo kesi anahusika, lakini yeye alikuwa aguswi.
Mm. Mhm.
Basi baada ya hapo tukalala mahabusu Karatu. Asubuhi tumeamka tumevimba sana miguu. Wale askari wakasema kwamba hii miguu iliyovimba ndo mizuri. Kwa hiyo tukachukuliwa asubuhi tukapelekwa kwenye kituo cha polisi tena cha Ngorongoro hiyo asubuhi.
Mm.
Tukaanza kupigwa sana, tulipigwa sana, alafu wakawa yani wanakataa tupewe chochote, kwamba hamna kunywa maji wala hamna kunywa chai hiyo siku.
Mm.
Basi tukapigwa hiyo siku mchana mpaka ikafika usiku. Ilipofika usiku tukachukuliwa tena tukarudishwa tena kwenye kule Loliondo. Basi ndio tukaendelea tu kupigwa kila siku kila siku mfululizo mpaka ilipofika tarehe 2.
Ambao na tarehe 2 mimi miguu yangu ilikuwa imeoza kabisa. Kwa wakachukua walikuwa na maana usiku walikuwa wanatupa mafuta taa na tuambia pakeni mafuta taa. Sasa mpaka mafuta taa ukiamka asubuhi miguu vidonda ndo vimekuwa vikubwa, miguu ndo inaoza kabisa. Basi hiyo tarehe 2 walivyoona miguu yangu inanuka sana na watu wengine kupiga piga kelele pale mahabusu waliokuwepo, ndo wakanipeleka hospitali hiyo tarehe 2. Wakanipeleka hospitali nikakamuliwa tu saa, nikarudishwa kituoni nikalala. Kesho yake nikapelekwa tena. Kwa siku iliyofuata kuna mwingine na yeye ambaye alikuwa amezidiwa. Kwa hiyo tukawa tumechukuliwa wawili
Ndio.
tukapelekwa kituoni tukawa tumepelekwa hospitali ya Waso tukiwa wawili sasa, ambao huyo mwingine alikuwa amevunjika mfupa wa mguu.
Mhm.
Basi baada ya hapo madaktari pale wakasema kwamba watu wako serious, kwa hiyo wanatakiwa walazwe. Kwa hiyo tukalazwa siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni tarehe 3, tarehe 4 ndo tukaja kudhaminiwa.
Poleni sana.
Baada ya hapo ndo tukaomba rufaa kwamba tuje hospitali ya Longido kwa sababu ni karibu na nyumbani. Hali yangu kiukweli ni mbaya sana, ni mbaya sana. Ni kwamba tu madaktari na wenyewe wananipa matumaini, lakini kwa sababu kidonda kifunguliwa mimi mwenyewe naona
Ndio.
bado ni mbaya sana.
Watuhumiwa hawa ambao ni Peter Olekeli, Musa Yahaya, Kayanda Kikosi, Zakaria na Francis Arusha walipigwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili ikiwemo kupasuliwa miguu na polisi waliokuwa wamewakamata.
Lakini pia kuna kitu walikuwa wanafanya, maana wale watu walikuwa wanaingiza rungu sehemu za siri, rungu na chupa hizi za Coca-Cola, alafu wanatupa, wanasema lambeni.
Ndio.
Maana kitu cha hatari sana kimetokea kwa kweli. Alikuja mkuu wa wilaya wa Ngoro, nafikiri ni wa Loliondo, ule alikuwa ni mkuu wa wilaya, akaja kutuona. Basi kwa kuna baadhi tu ya viongozi walikuja, lakini sikuwa najua ni kina nani, maana wakati wanakuja nilikuwa nimezidiwa sana.
Mhm. Pole sana.
Ila sasa hivi ndo leo baba ameniambia kwamba nani OCCID wa huyo wa Loliondo ndo anapiga simu kwamba wanataka wakae chini waongee.
Waongee na wazazi wako. Na baba amewaambiaje?
Ameniambia kwa sasa hivi hawezi kuongea na mtu kwa sababu sasa hajui hali inavyoendelea.
Sawa. Poleni sana.
Sawa. Asante.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC unalaani vikali ukatili huu uliofanywa na polisi hawa na kutoa wito kwa mkuu wa jeshi la polisi Arusha amwajibishe mkuu wa polisi wa Ngorongoro kwa kushindwa kuwachukulia hatua askari hawa mapema iwezekanavyo, na endapo haya hayatafanyika hatua za kisheria zitafuata.
Safi, hakuna huduma zozote zile za kibinadamu. Sasa unapoendelea kushikilia watu siku 20 mwezi katika vituo hivi, maana yake kwanza unakiuka haki zingine za msingi za binadamu ambavyo kule magerezani wanaweza wakavipata. Kwa sisi hoja yetu ya msingi ni kwamba sio kwamba hawa watu waachiwe. Kama kuna makosa wamefanya, wafunguliwe mashtaka, wapelekwe wakakae magerezani kule, ndio kuna utaratibu. Kama ile kosa na unaona ni kosa ambalo labda alihitaji kupata dhamana, wapelekwe kule, mahakama itaamua, afu watarudishwa, watakaa kule mahabusu. Then kesi na utaratibu mwingine wa kuendesha mashauri utaendelea. Kwa hiyo ule utaratibu wa masaa 24 hauzingatiwi kabisa, ambao hupo kisheria na jeshi letu la polisi. Kwa sisi tunaona kabisa kwamba sasa ni swala ambalo lazima kama mtandao mwaka huu tulivalie njuga kuhakikisha kwamba kwanza kama tatizo liko kwenye sheria yenyewe kuwa na tukasema na tafsiri ambayo si ya moja kwa moja ikatumiwa vibaya, basi tufanye mabadiliko ambayo yataweka wazi moja kwa moja kwamba ufuruhusiwi kukaa na mtuhumiwa zaidi ya masaa 24, na kama itatokea sasa unataka kuendelea kukaa naye, basi mpeleke magereza huku ukiendelea kufanya uchunguzi. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu hoja yetu kubwa ni kwamba askari kuendelea kukaa na watu katika vituo vya polisi Ndio tumeona madhara mengi ambayo yameendelea kujitokea, watu wamepoteza maisha katika vituo vya polisi, watu wanatoka wengine vilema na magonjwa na mambo mengine mengi kwa sababu.
Pamoja na kufanyiwa ukatili wote huo, watuhumiwa hao walikutwa bila hatia yoyote, hivyo kuachiwa huru na sasa hivi wanaendelea na matibabu hospitalini. Watetezi TV ilipofanya jitihada za kumtafuta IGP, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro, hakuweza kupokea simu kuzungumzia suala hili. Aidha, RPC wa mkoa wa Arusha naye ilikuwa ngumu kupokea simu kwa ajili ya kutoa ushirikiano juu ya suala hili. Watetezi TV, Loliondo, Arusha.